Hii ni kwa ajili ya kuwalenga watu wenye mdomo mdomo wanaisemea sana Yanga kuliko msemaji wa Yanga.
Wenye kamdomo.
Yani wana mdomo wanaiongelea sana timu yetu kuzidi sisi wenye timu yetu sisi. Kwa hiyo mimi ninachowaambia waache kuiongelea Yanga, nitakuwa natungua mmoja mmoja baada ya mwingine. Hii ndio maana nimekuja nayo leo.
Ina risasi ndani hiyo?
Hii ina risasi kama unataka nijaribu hapa.
Usije ukaua mtu ndugu yangu.
Hii ina risasi na ni kwa ajili ya kuwatungua watu wenye mdomo mdomo wanaiongelea Yanga sana kama
Wanasemaje kwani?
Wana mdomo na waona toka jana wenyewe wanamkosoa injinia. Hivi kweli injinia wewe, injinia au madunduka ni watu wa kuwaza, au wachambuzi wa Bongo au wachambuzi wa Tanzania na madunduka ni watu wa kwenda kumshauri injinia. Injinia ambaye ana mambo mengi ya kufanya huko, injinia ambaye anachukuliwa kila siku kula na anapewa vyeo, anapandishwa vyeo, aje awasikiliza wa madunduka. Mimi nachowaambia ni hivi, waache kuisemea timu yetu. Timu yetu waiache kama ilivyo, sisi tumeipenda wenyewe na hao viongozi kuja kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha wenyewe wana akili timamu. Na yule kocha hajafukuzwa. Watu wamepanda dau, amechukuliwa. Uwezo ukakaa na mtu ambaye amekwambia mimi nataka kuondoka afu ukaendelea kung'ang'ania naye.
Biashara mkononi.
Biashara mkononi, tumevunja mkataba, makocha wapo. Afu ukiangalia pale Yanga sisi sio kwamba tuna shida na makocha. Ile Yanga ina wachezaji. Yaani kitu cha kwanza inatakiwa uwe na wachezaji. Ile Yanga hata akimpa Ally Kamwe ile Yanga anaifundisha. Hata akinipa mimi ile Yanga mimi naifundisha.
Hadi wewe?
Hadi mimi naifundisha, si wachezaji wapo.
Kumbe mpira ni rahisi hivyo eh?
Una Chama, una Pacome, una Aziz Ki. Wewe unashindwa kuwa kochi wale wachezaji. Aziz Ki huwezi ukamfundisha piga chenga. Pacome huwezi ukamfundisha piga chenga. Wale wana uwezo wao wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka niwaambie waache kuizungumzia Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga tupo hapa sisi wenyewe. Sisi ndo tutaendelea kuizungumzia timu yetu na sisi ndo tunaona mapungufu yaliyopo. Tukiona mapungufu tutajitokeza tuseme hadharani. Lakini sisi kama hatujatoka kuyaongea mapungufu, waache kubwabwaja kuwa wanaiongelea timu yetu.
Alama tatu leo zipo?
Alama tatu leo ni muhimu kwa sababu sisi ubingwa tunautaka kwa hali na mali, lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia pale Madunduka, ile nafasi waliokalia sio nafasi yao. Kuanzia sasa hivi ile, kuanzia mechi ya leo hawata, yani ile nafasi tukishaingia namba moja hatutatoka tena, kwa sababu wale Madunduka ukiangalia muda wowote wale wanadondoka. Figisu zote wanazozifanya kuwapa marefa mirungura tushawashtukia. Kwa hiyo angalia mechi zao zinazofuata sasa hizi hamna rushwa, hamna kumpa mtu pesa yoyote. Kinachofuata sasa hizi ni kipigo kwa kwenda mbele.
Unasema nyinyi huwa mnajiunga tu kifurushi cha masaa 24.
Kifurushi gani?
Kwamba mnakaa kileleni masaa 24 alafu wanawashusha.
Sawa, tukikutana hiyo siku watuambie tunajiungaga kifurushi cha shilingi ngapi? Tutakutana, siku sio nyingi tutakutana. Maana wale kama mwembe wa uani tu.
People tu.
Yani wale kama mwembe wa uani. Hata ukiniamsha saa 8 usiku nikakupangia Kibwana, nikampanga Ally Kamwe, Engineer Hersi, Arafat Haji, wale dunduka anakufa.
Na mzee Utopolo pale mbele.
Mzee Utopolo anakaa beki la kulia, anachukua namba ya Kibwana Shomari pale. Kwa hiyo mimi wala hata wanisumbui. Miaka 4 mfululizo naenda nachukua alama tatu muhimu, na ndio maana uliona siku ile wamekimbia Azam kule nikamfuata huku huku, kwa sababu mimi nikiwa karibu na mai wangu nasikia raha sana. Kama uliona jana Yanga waliposti ile taarifa kwa umma wakakosea kidogo, mai wetu alikuwa wa kwanza kukosoa pale. Yani unaona kabisa yuko karibu na sisi.
Jirani
Yani nimefurahi kwamba wale wanatambua uwepo wao, kwamba wale wako karibu na mme wao, yani muda wote wanamkumbusha kwamba yeye wanamkosoa. Yani sawa sawa unakaa na mwanamke ndani alafu unatoka kwenda kazini asubuhi haujafunga kishikizo, anakwambia baba watoto hapo hujafunga kishikizo. Ndo Simba alichokifanya jana. Tumekosea, tumeposti taarifa kwa umma, mai wetu naye akajichanganya pale akasema, ah, mme wangu umekosea hapo, sio hivi na hivi. Kwa hiyo wale si tushawazoea.
Tarimu ambie neno moja Ken Gold leo.
Mimi nawaambia tu wamewakanyaga, nawaambia leo wamewakanyaga, sisi alama tatu tunazitaka. Hamna chochote tulichokuja kufuata hapa zaidi ya alama tatu. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga tuendelee kusupport timu yetu, tuje viwanjani. Kama unaona hapa mashabiki wa Yanga hakuna kabisa hapa.
Bado watu wapo kazini.
Watu wapo kazini lakini Yanga inacheza. Mimi mwenyewe nina kazi, nimetoka mbali huko Chamazi Mbande huko nimekuja kuisupport timu yangu. Lakini mimi ninachowaambia waache kusikiliza maneno ya watu. Ubingwa ni wetu na kufukuzwa kwa kocha, kocha sio mchezaji. Wachezaji wapo, wachezaji tunao wanapambana. Kwa hiyo mimi hamna kilichobadilika. Mimi nawaambia waje kuisupport timu yetu kwa ajili ya kuweza kupambania kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.